Miangaza ya Fatwa, miangaza ya Fatwa, miangaza ya Fatwa, miangaza ya Fatwa, inaletwa kwako na Huda, miangaza ya Fatwa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, kwa mara nyingine tena, kwa mwaka mwingine tena, ametuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, tumeweza kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 1447. Hii si uwezo wangu wala si uwezo wako, ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hili lote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kuweza kuupata mwezi mtukufu kama huu, mwezi ambao ametujalia ndani yake tunasamehewa madhambi yetu, ndani yake tunasafishiwa mambo yetu. Lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengi ambao walitamani na wao wangeupata mwezi kama huu, mwaka kama huu, lakini hawajaweza, wameshatangulia mbele ya haki. Wengine ni wagonjwa, wengine hawajiwezi. Mimi na wewe ambao tumepata nafasi kama hii, lazima tuseme alhamdulillah, lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlan ahlan ya Ramadhan, karibu sana mgeni wetu, mgeni wetu mwema. Na mtazamaji, nakukaribisha pia katika Miangaza ya Fatwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao tutakuwa na wewe kila siku saa 11 hadi saa 12, na sitakuwa peke yangu. Usishangae kuona mbona Nur leo yaongea sana, yuko peke yake nini? Siko peke yangu, niko naye Doktor mwalimu wangu Ustadh Mbarak. Karibu sana katika Miangaza ya Fatwa mwaka mwingine tena.
Ahlan wa sahlan, marhaba.
Nafurahi kukuona Ustadh baada ya muda mrefu sana.
Mashallah, mimi nafurahi zaidi. Alhamdulillah, Mungu atukutanishe na janna inshallah.
Alhamdulillah. Pia mapambo ya Ramadhani, neema ya Ramadhani yaonekana katika muonekano uso wako.
Inshallah. Inshallah.
Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri na sisi sote.
Alhamdulillah. Amin. Kwa sote inshallah. Amin.
Na mtazamaji, basi kama kawaida katika Miangaza ya Fatwa huwa tunaanza na mazungumzo, kisha baada ya mapumziko tunakupa na wewe fursa ya kuweza kutupigia simu na kuuliza maswali. Maswali ambayo utakuwa unauliza, mwanzo kabisa sheria zake ni iwe ndani ya mada. Ikiwa itakuwa ni nje ya mada, iwe ndani ya mwezi tulioko ndani yake, na ikiwa ni burning question pia hatutakuwa na budi isipokuwa kuichukua. Mimi naitwa Nur Said, karibu sana. Naam, Doktor, mwezi mwingine tena na alhamdulillah imekuja katika wakati pia mwema. Tunaona mvua imeanza kunyesha, kulikuwa na kiangazi kali kweli kweli, jua imewaka sana.
Alhamdulillah.
Lakini anapokuja mgeni mwema, anapokuja mtu mwema, tunafaa kumkaribisha vipi sisi kama Waislamu? Falyatafaddal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyyi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ba'd. Alhamdulillah. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutukutanisha tena katika miangaza ya fatwa.
Alhamdulillah.
Katika hadithi iliyopokewa na Imam Tabarani katika Al-Mu'jam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ya mwaka wenu anavipoa, anavyoteremsha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka sisi kwenda kuvitafuta vipoa kama hivyo. Katika hadithi kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kutumia ile misimu ambayo kwamba ni ya khairati katika kufaidika kutokamana na thawabu na taa ambazo kwamba zinafanyika ndani yake.
Naam.
Na misimu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupangia mwaka mzima. Unatoka msimu huu unakuja ule, unatoka sijui Ramadhani unakuja wa Haji, unakuja baada yake ya Muharram, hakadha, msimu baada ya msimu alhamdulillah. Katika misimu mikubwa ni huu msimu wa Ramadhani, mwezi mtukufu ambao kwamba ndo mwezi unaopendwa zaidi na Mola subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kama unavyosema kuwa mgeni hupokewa, lakini swali liko hapa, tuupokea vipi?
Vipi?
Manake wengine wanaenda mbio kutafuta kaki za sambusa, manda zile, mwingine anaenda mbio kutafuta ngano za shurba, mwingine, kila mmoja na maandalizi yake. Huyu anafanya maandalizi ya mwili, yule mwingine anafanya maandalizi ya tumbo. Lakini maandalizi mazuri ya kumpokea mgeni kama huu ni maandalizi ya kiroho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu wetu ametufundisha. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyida Aisha, unapofika mwezi wa Shaaban alikuwa anafunga mpaka tukidhani hatokula, na vile vile akila mpaka tukidhani hatofunga, yani akikithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban, na akisema dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajaba wa Ramadan, ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika nao, upo kati ya Rajab na Ramadhan, uko hapa katikati. Naam. Wa huwa shahrun yurfa'u fihi al-a'mal, ni mwezi wa kurufaishwa amali. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi napenda amali yangu irufaishwe, inyanyuliwe ikiwa mimi nimefunga. Kwa hivyo alikuwa akifunga sana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi kama huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hilo ni soma atufundisha kuwa Shaabani ni kama sunna ya kablia kwa swala ya faradhi.
Kwa sala ya faradhi.
Maana siku zote unapokuja wewe kutoka katika kazi, nyumba, chochote kile, ukiingia katika swala ya faradhi, kuna mambo kichwani mwako yanazunguka, kutokana na yale uliyoacha nje.
Naam.
Kwa hivyo ukiingia moja kwa moja katika swala ya faradhi kupata khushui si rahisi. Kwa hivyo tukawekewa swala ya sunna ya kablia iuandae ule moyo kwa ajili ya kuingia katika ile ibada.
Ibada ya sala
Na vile vile tukawekewa msimu huu wa Shaabani kwa ajili ya kuuandaa ule moyo kuingia katika mwezi wa Ramadhani.
wa Ramadhani.
Na wema waliotangulia walikuwa wakiupokea miezi 6 na wakiuaga miezi 6.
Wae.
Kiufupi mwaka wao mzima ulikuwa Ramadhani, na wakimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma barik lana fima baqiya min Sha'ban wa ballighna Ramadhan.
Mwaka wa Ramadhani.
Ya Rabbi, tufikishe Ramadhani, tusaidie katika kufunga. Na kwa hivyo walikuwa wakipongezana karibia, wakiomba dua kufika, wakileta tauba, kusafisha zile nyoyo zao kutokamana na maasi.
Naam. Kwa hivyo tumepata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika Shaaban anajitayarisha kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Maswahaba ilikuwa ni miezi 6 kukaribisha mwezi 6 kuaga.
Salaf wema waliotangulia kwa jumla ikinukuliwa ni kwa miezi 6 mizima wao ile hamu na shauku waliokuwa nayo ya Ramadhani, misita wanaokaribisha, misita wanaoaga.
Waliotangulia. Naam. Wanauaga.
Naam.
Mashallah. Ustadh, katika context hiyo ulioiweka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba pamoja na masalaf, sisi umma wa sasa ambao tunajua distractions ni nyingi, kuna watu ambao wao hukumbuka ni Ramadhani siku ya kutangazwa mwezi wa Ramadhani, ndo Ramadhani imefika.
Ndio.
Sisi tunaweza kusoma nini kutoka katika kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile kwa maswahaba na wema, na sisi tukavaa kukaribisha Ramadhani katika njia ambayo ni nzuri?
Naam, swali zuri. Sio kwa watu hawajui kama Ramadhani yaja, lakini ile istidadi ya kiroho kwa sababu haipo, mtu yuko katika ghafla, ndio hiyo inamshtukiza kama unavyosema.
Naam.
Kwa sababu gani utasema watu sio kwa hawajui? Kwa sababu mengine hufanyika, yani utasikia kuna kitu chaitwa mfungo. Umeona sio? Bana, sisi acha twende mfungo.
Mfungo.
Sasa mfungo nini? Kwa taarifa ya juu inavyojulikana ni kuwa yani kama unavyosema baadhi ya mashaikh kwenda kumwaga shetani, mashetani ndio kufungwa, kwa hivyo tuenda
Tena kumwaga, mwambie we will be back.
lilasaf, yani subhanallah, ndo watu waende mabichi, ndo watu waende kufanya uchafu na nini, yani ndio kama zile dhambi za mwisho mwisho, mwezi wa toba unakuja, ushaona.
Subhanallah.
Sasa ikiwa watu wanaweza kujipanga wakaenda mfungo, unaona,
Naam.
kwa nini isiwe kinyume, ukajipanga, kwa sababu ni mfungo kwa ajili ya kuenda kufunga mwezi wa Ramadhani, Kwa nini isiwe itakuwa ni plan itakayowekwa kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani?
Ramadhani.
Naam. Na ili kuwahimiza watu na kuwakumbusha na nini, maulama ndio maana wakaweka yale maneno yao wakisema Rajab shahrul badhr wa Shaaban shahru sagi wa Ramadhan shahrul imbat, Yani Rajab ni mwezi wa kupanda mbegu, Shaabani mwezi wa kunyunyiza, kupalilia maji, na Ramadhani mwezi wa kuvuna, hasad, shahrul hasad.
Kupanda, kupalilia, wa kuvuna.
Sasa vipi utavuna kama mbegu hujaipanda na maji hujapalilia? Naam.
Tabia hii ulioitaja ya mfungo naona ipo sana, mpaka kuna watu upanga football matches wanaita mfungo cup na nini.
Za mfungo.
Ustadh, pengine nitoke kidogo, kuna makosa kuwa na aina ya mfungo kwa ajili ya kukaribisha Ramadhani? For example, tuwe na mfungo cup, tuwe na kitu chochote tu.
Wajua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anatuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu, atakayeona munkar ubadilishe.
Naam.
Yani ikiwa jamii imezoea kwa mfano mfungo ni mfungo wa uchafu tu, kuna mabichi labda kuna sehemu za maasi, unaona, ukaona fikra ya kuwatoa kule, kwa mfano ni kuwekea wale vijana tournament, umebadilisha munkar, unaona.
Ah,
Kwa hivyo utakuwa umewatoa katika ule naam.
katika munkar.
Kwa hapo haitakuwa na fikra mbaya, lakini isiwe ndo makusudio, unaona, iwe ni kama transit tu, kwa bana, kwanza tokeni hapo njoni hapa, lakini maandalizi makubwa zaidi ni huku ya kiroho.
Ah, hii itakuwa hapo. Ah.
Naam.
Ustadh, matayarisho kiroho ni vipi?
Naam, jambo la kwanza ni tauba. Wanasema takhlia kabla tahlia, siku zote kusafisha kabla ya kupamba.
Naam.
Taban sisi miezi 11 tutachafuka na dhambi, unaona, man dha alladhi masaa qat wa man lahu alhusna faqat, hakuna mkamilifu, tutofautiana tu katika viwango vya zile dhambi, lakini madamu tushachafuka tayari, tuangalie namna gani sisi kwanza tutasafisha ule uchafu ulioko ndani, kisha ndo tuweze kupamba kwa ibada tutakazofanya ndani ya Ramadhani.
Sana.
Kwa hivyo siku zote takhlia kabla atahlia. Takhlia yenyewe itapatikana vipi? Tutasafisha vipi? Kwa tauba. Tulete tauba nasuha, turudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe msamaha aweze kutusafisha, na kisha kupamba kwa adhkar, kwa salawat ala nabii, kwa kusoma Qur'ani.
Naam.
Najua mwanadamu ana kitu chaitwa mazoea.
Mm.
Sheikh Nur, kwa mfano, ikiwa mtu ni mzoefu wa kuacha kitu au wa kutumia kitu afwan, kwa mfano mtu anatumia dawa za pressure, anatumia daily, kisha ghafla kate, atapatwa na nini?
Naam. Mm. Atapatwa na maafa.
Maana atapatwa na maafa. Na kinyume chake vile vile, kukata kitu ghafla si nzuri, shona, na kuanza kitu ghafla pia si nzuri, maana sio chataka maandalizi.
Ghafla pia sio mzuri.
Kwa hivyo Ramadhani vile vile, ndio maana sisi tunaumia kwa sababu mwisho tunakata, watu wanapotea misikitini, shona, na mwanzo kwa sababu hatukuwa na utangulizi, pia hatudumu siku mbili tatu, kisha tunaanza kupoteza ile nishati na himma, maana. Kwa hivyo mtu aanze kuanzia katika Rajab, kuanzia Shaabani, kama ni mazoezi ya kufunga, umeona, kama ni kutoa sadaka, kama ni kusoma Qur'ani. Huwezi kuwa mwaka mzima ukusoma Qur'ani alafu Ramadhani ikiingia ndio utakao usome Qur'ani na uendelee. Utasoma siku ya kwanza, ya pili utachoka haraka kwa sababu tayari hujajizoezesha, haijaingia katika system. Naam.
Ustadh, nimeona pia katika watu wengi pamoja na mitandao ya kijamii kila mtu yaomba msamaha, kama nilikukosea Ramadhani inakuja nisamehe. Can this also be part ya maandalizi ya Muislamu kwa kukaribisha mwezi wa Ramadhani?
Naam, kwa sababu haki zipo sampuli mbili, kuna haki ya Mola na haki ya mja.
Mm.
Sasa wewe ukileta tauba umeomba msamaha kwa haki ya Mola, lakini ile haki ya mja bado iko juu ya shingo yako, ni umtake msamaha yeye akusamehe, ndio upate ukamilifu wa msamaha.
Aha. Kwa hivyo lazima pia,
Sasa
na akikataa
kuko mashakani
maana kuna wengine wallahi mimi paka
kufa kutozikana.
kufa, usijaribu kufika. Na wewe maskini ya Mungu, roho yako safi, unataka kuanza Ramadhani kwa moyo safi.
Ndio amefanya wajibu wako, umemuomba msamaha na Mungu amekuona. Umeona, sio? Jitahidi kwa njia zote zile. Unajua sasa wengine wanataka msamaha uomba kiujeuri.
Wewe nisamee bana, ama uache.
Umeona? Ushaona? Ama watoa kama oda, lazimisha. Ushaona? Nenda kwa njia nzuri, ushaona? Tambua kwanza kosa lako. Sasa ndio kama nilikukosea. Wewe ulikosea useme kama.
Kama ushaharibu.
Umeona, sio? Bana mimi nilikosea na nakubali hilo na naomba msamaha wako. Nenda kwa njia sawa, ukiwa unatambua kosa lako, Atakusamehe biidhnillah. Ankata mara ya kwanza, mrudie mara ya pili, mara ya tatu. Naam.
Mpaka akusamehe. Ustadh, kwa munasaba wa yeyote ambayo umeyataja, inaonekana wazi kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao una makubwa ndani yake, na ndio maana inahitajia matayarisho mazuri kabla ya kuweza kuupokea. Nini haswa inaifanya Ramadhani ikawa ndio mwezi ambao inataka matayarisho ya aina yake?
Wanasema maulama, ashuhuru ka auladi Yaqub. Miezi ni kama watoto Nabii Yaqub. Nabii Yaqub alikuwa na watoto 12.
Na mbili.
Katika watoto 12 alikuwa na mmoja anampenda sana, Sayyidina Yusuf alayhi salam.
Naam.
Na vile vile katika miezi 12 mwezi unaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni mwezi wa Ramadhan, kwa ushahidi wa kuwa ndio mwezi pekee uliotajwa katika Qur'ani, hakuna mwingine uliotajwa aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran.
Naam. Katika Qur'an.
Lakini vile vile katika watoto 12 wa Sayyidina Yaqub, 11 walimkosea ndugu yao, baba yao, Mola wao, kisha wakapata kurudi kwa Mungu na kusamehewa dhambi kwa kupitia huyu mmoja.
Wow.
Wana sisi yale tunafanya miezi 11 tupata nafasi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia huu mwezi mmoja na kusafishia zile dhambi zetu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na mazingira aliyotuandalia Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saidia ile environment yenyewe. Milango ya pepo iko wazi, ya moto imefungwa, mashetani wamefungiwa. Ukifanya sunna ni kama uliofanya faradhi, faradhi ni kama faradhi 70, na unaitwa ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Mwenye kutaka khairi haya elekea njoo, na mwenye kutaka shari haya achana. Yani yale mazingira yanamsaidia mtu katika kufanya khairat katika mwezi kama huu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo una miza yake haswa ambayo kwamba haiko katika miezi mingine.
Ina maana pia Ustadh, utukufu wake pia ni kwamba ajira ambayo mtu anapata akifanya kitu ni tofauti na namna anavyopata katika miezi mingine.
Bila shaka. Ay, naam. Ndio maana akatuambia man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhairi kana kaman adda farida, kama ilivyokuwa katika hadithi ya Salman al-Farisi iliyopokewa na Ibn Khuzaimah katika sahihi yake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayefanya jambo la sunna ni kama alofanya jambo la faradhi, yani thawabu yake ni kama alofanya faradhi.
Naam. Faradhi.
Waman adda farida kana kaman adda 70 farida fi man siwa, na atakayefanya jambo la faradhi ni kama alotekeleza faradhi 70. Sasa swala moja ya ndani ya Ramadhani ni sawa na swala 70, yani za siku 14, wiki mbili nje ya Ramadhani. Yani swala moja, sio swala ya siku moja. Umeona? Na sasa zote ziangalie, ukisoma Qur'ani, ndio baadhi ya salafu walikuwa wakisema, wema waliotangulia, tasbihatun fi Ramadhan afdalu min alfi tasbihatin fi ghairi.
Naam. Allahu Akbar.
Tasbihi moja tu, ile kusema subhanallah moja tu Ramadhani ni bora kuliko 1000 nje ya Ramadhani.
We.
Katika Ramadhani mambo tofauti kabisa. Kuna fadlu zaman, unasema kutokana na ubora wa zama, kutokana na ubora wa maeneo, sehemu, ile amali huongezewa thawabu zake. Naam.
Na ndio maana tunaikongowea kwa hali ya juu, lakini kwa yule anayeelewa kile kinachopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Ustadh, kuna wale pia ambao hukaribisha Ramadhani kwa michezo, wanaona hii ndio time ambayo pengine kazini huwa tunapewa off kidogo, kwa hivyo tununue maludo, makarata, nini, usiku tuwe tunacheza cheza. Vipi hii itakuwa inawapunguzia ile thawabu zao ama itakuwa haina makosa?
Laqad saddaka alaihim iblisu dhanna. Wallahi katika mambo ambayo kwamba shetani amefaulu ndani yake katika kushawishi watu kupoteza wakati bora katika msimu uliokuwa wa kheri ni hili swala la michezo.
Wallahi.
Shaona wakati wa Ramadhani ndo ludo zitatolewa, kera, sijui draft, zote hizi zinatoka katika mwezi wa Ramadhani kwa hoja kwa yatupumbaza. Shaona yatupumbaza, umbeba mzigo utakupunguza.
Pumbavu. Punguza saumu.
Watu walikwenda Badr wakiwa mfunga jua kali, wengine wakatembea kwa miguu, sawa, kilomita 150 kutoka Madina mpaka Badr kwa miguu kwenda kupigana jihadi ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Naam. Kwa miguu.
Sisi tunkaa ndani ya majumba kwenye viti na makochi, kila mtu akwambia ataka kupumba, maana sio.
We. Kicheza kadi.
Sasa ile taswira ya kuwa huyu nani alotuletea hii fikra ya kuwa kupumbani kwa mchezo, kwa nini ile ladha na kule kupumbaa tusipate kwa kupitia ibada? Shona.
Kusoma Qur'an.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atubia dhaqa ta'am al-iman, ameonja utamu imani.
Allahumma salli sallam.
Kwa hivyo kuna test ya imani. Pale mtu atakapokuwa ana imani thabiti sawa sawa, anapofanya toa anaisikilia ladha.
Anasikilia utamu.
Katika visa vya kimaajabu utashangaa baadhi ya wema waliotangulia alikuwa akisema, mimi sisomi Qurani mchana, Qurani mimi naisoma usiku tu Ramadhani.
Kwa nini mchana?
Amba kwa nini mwezi wa Ramadhani? Akasema nikisoma nahisi kama naramba asali, naogopea somo yangu.
Allahu
Sasa imagine mtu amefika daraja gani mpaka akisoma Qurani ile utamu unaosikia mpaka ahisi kama anaramba asali.
Naramba sana.
Umeona sio? So mtu asiyemfahamu anaweza kumkufurisha huyu vipi Ramadhani kisha asisome, aseme yeye hasome Qurani mchana. Lakini angalia watu namna walivyokuwa na dhauq, walivyokuwa na tesi katika ibada. Sisi hilo ndo tumelikosa. Sasa tungekuwa tunayo, tungekuwa tupambana swala, tupambana kusoma Qurani, tupambana adhkari, sio la ludo na draft.
Draft. Ustadhi, umetaja hapo kusoma Qur'ani kwamba huyu bwana alipenda kusoma Qur'ani usiku, na unapata hawa watu wa kupumbaa, inaitwaje kupumbaa ama inawapumbaza, utapata wengi wao watacheza mchana, lakini sana usiku.
Ndio.
Kuna wengine hata watakesha usiku katika hizi michezo.
Ndio.
Ni kuwekee swali katika hili kusoma Qur'ani, akiamua basi wacha mimi nisome Qur'ani pia usiku. Je, anaposoma Qur'ani mchana akiwa amefunga na anaposoma Qur'ani usiku akiwa ashafungua, thawabu zake ziko sawa ama ni tofauti?
Naam, zote ni ndani ya Ramadhani. Naam. So, yani ile sunna ya kablia ya dhuhur utakayoswali mchana wapata thawabu ya faradhi, na sunna ya kablia ya isha ambayo kwamba ni usiku ishafuturu pia wapata thawabu ya faradhi, sababu zote zifanya ndani ya Ramadhani.
Kwa hivyo ni mzuri akisoma Qur'ani mchana pia usiku awe ataisoma Qur'ani.
Asome kote kote. Naam.
Naam. Na katika ku waste time katika mchana wa Ramadhani, tumesema tupo katika kukaribisha Ramadhani na lazima mtu ajue umuhimu na uzito wa mwezi wa Ramadhani. Je, ku waste time mchana wa Ramadhani kwa michezo kama hii itavunja saumu ya mtu?
La, haivunji saumu, isipokuwa inapunguza fadhila.
Kwa mfano?
Yani haiwezi kuwa sawa mtu katika mchana wa Ramadhani, maana nusu yake nlala, nusu nyingine akacheza, awe sawa na mtu ambaye kwamba katika ule mchana anasoma juzuu 10, shana akaswali sunna zote, akaleta la ilaha illallah elfu kadhaa, akamswalia mtume elfu kadhaa. Haziwezi kuwa sawa saumu zao. Kifikihi zote zimeswihi. Tukisema kifikihi zimeswihi, maana yake hawajibiki kukidhi na kulipa baada ya Ramadhani.
Zimesema. Okay.
Sawa, imehesabika kuwa amefunga, lakini katika thawabu na daraja kwa Mwenyezi Mungu haziko sawa abada.
Kwa hivyo itakuwa iko sawa, lakini atakuwa amepunguza zile thawabu ujira ambazo angepata katika mchana wa Ramadhani.
Ujira wa naam.
Ustadh, kuna tukiangalia katika matayarisho hapa ya mwezi wa Ramadhani, kuna umesema kuna kiimani kujitayarisha, na hiyo ndio kubwa kabisa katika masala ya tauba, ibada, adhkar na nini. Je, kikawaida kimwili binadamu hafai pia kujitayarisha kimwili kwa ajili ya Ramadhani?
Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kutokana na udongo, akamuumba kutokana na roho vile vile, na kila mmoja na chakula chake.
Naam.
Ushaona, udongo, sehemu ya udongo kwa mwanadamu itajia chakula cha kutoka kwenye huo udongo, ambao kwamba ni matunda, mboga na nini zinazotoka katika ardhi. Alafu na sehemu ya kiroho inatajia chakula cha kiroho, ruha min amrina, ambao kwamba ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu atakikana a balance hapa. Hatuwezi kumwambia mtu asifanye shopping ya Ramadhani, lakini sio ndo malengo yote.
Naam.
Wewe kwa maandalizi yako yote ni vyakula tu, hapo ndo baya.
Hapo ndo wa focus.
Lakini kwa sababu mwanadamu lazima ale ndo apate nguvu za kufanya ibada, si mbaya kujipangilia, lakini sio malengo makuu.
Na pengine akiwa ni mtu mbali na mambo ya recipe, tunajua kina mama jikoni na nini, lazima ajipange. Amwambie mume wangu, bana, Ramadhani hatuli kama siku zingine, lazima tuwe na udoho udoho na mambo kama haya. Je, katika mazoezi for example, mtu ajizoezeshe mchana wakati amfunga kufanya mazoezi, je, hii pia itakuwa iko sawa ama pengine itampunguzia thawabu zake?
Kufanya mazoezi mchana wa Ramadhani
Asubuhi maybe baada ya salatul fajr amekwenda kufanya mazoezi pengine
si haramu kufanya mazoezi, lakini pia hii moja katika taswira ya makosa tuliopewa. Yani kuna baadhi ya maeneo sijui huku, lakini kuna kama Coast, Ramadhani baada ya iftari ndo wakati watu kukimbia kufanya mazoezi, shana yani ule wakati wa tarawih, ule wakati wa nini.
Kukimbia. Kwa hivyo atairuka tarawih definitely.
Lilasaf sasa ndo inasema hizi fahamu za kimakosa sijui zatoka wapi. Kwa mazoezi ni Ramadhani na wakati fulani la ibada. Zoezi, almu'minu alqawiyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldhaif. Mtume atuambia mu'min mwenye nguvu ni bora na mwenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko mu'min dhaifu. Kwa hivyo fanya zoezi uwe qawi, Mwenyezi Mungu atakupenda. Lakini chunga isiwe zoezi lako la msimu fulani, si kila wakati. Jambo la kwanza. Jambo la pili, sio zoezi lako litakuzuia na ibada. Maana naam.
Okay. Naam, kwa hivyo tumeipata na namna muhimu ambayo tunafaa kuikongowea. Sawa hivyo. Kukongowea.
Kongowea.
Kukongowea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ustadh, tukimalizia kwa sababu tunataka kuchukua mapumziko mafupi, kisha tuweze kukufungulia mtazamaji na wewe pia uweze kupata nafasi. Katika kujitayarisha kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, mzazi ana watoto. Je, anaweza kuanza kuwapatia ile kuwashajiisha katika kufunga Ramadhani? Pengine mtoto wa miaka 8, 9, 10, 11. Inaweza kuwa pia ni mipango mizuri katika mwezi wa Ramadhani, ama bado ni watoto wadogo?
Lala wanazoezeshwa hivyo ndivyo tulivyokulia wazee wakituzoezesha.
Naam.
Yani mtoto ambaye kwamba hawezi siku nzima atazoezesha japo robo siku, shaona, itakuja nusu siku, hivyo polepole mpaka iweze ile siku nzima, shaona. Mwingine kama ahitaji msukumo baith, yani ukifunga katika Ramadhani hii kwa kila siku ukifunga tutakupa shilingi 100, hakuna makosa.
Hakuna makosa.
Ikiwa hiyo itampa msukumo zifunge zote 30. Wengine waogopa, wanasema pengine mtoto atakosa ikhlasi, atakuwa mfunga.
Atafunga kwa ajili
Yule ni mtoto aslan.
maskini.
Wacha afunge kwa ajili ya shilingi 100, lakini namzoezesha kufunga, nampendezeshea ile ibada.
Inamzoezesha kufunga.
Umeona sio? Kisha baadaye akiwa mkubwa mfundishe ikhlasi, akishabalighi sasa ile inapokuwa kwa hitaji ikhlasi katika amali, itakuwa tayari tena ushamfundisha.
Hapa ni miaka mingapi? Kwa sababu sasa hivi ustadh, kuna watoto mpaka miaka 15 hawafungi.
Makosa miaka 15 shabalighi.
Ukiuliza wazazi wanakuambia bado mdogo. Kwambia bado.
Miaka 15 shabalighi kitambo, kwa sababu kama hazijadhihiri alama zile zingine za kubalighi, kuna alama ya umri ambayo kwamba miaka 15, unaona.
Mimi nina wengi shuleni.
Lakini kwa siku hizi alama zaonekana mapema tena, kila zama zikienda ndo zadhihiri mapema, wengine zadhihiri miaka 9, wengine 10, 11, 12.
Ndio zinadhihiri.
Umeona mtoto wa miaka 15 afaa kuwa anafunga zote 30.
Naam. Wallahi.
Naam,
Wazazi tuweni makini kwa sababu wengi mimi ninasomesha pale Eastleigh watoto wengi sana
ndio. Makosa.
grade 9 10 anakuambia mzazi oye amesema mimi bado.
Tena mzazi.
Tena leo nakupa kisa cha leo, kuna mzazi amekuja anamtafuta mtoto wake alitoka nyumbani amefunga.
Ndio. Ampe chakula. Ndio.
Anamlazimisha, analazimishwa walimu mleteni hapa akule.
Ya Latif.
Sasa huyo mtoto ametukujia kwa mtoto mkubwa wa grade 9 ustadh.
Na ni mtoto mkubwa. Ya Latif.
Mtoto amekuja akatuambia nificheni.
Hata kuendeleza sawa.
Hata kuendelea na sawa.
Mungu ampe hima hiyo hiyo.
Kwa hivyo ni katika matayarisho mazuri pia inshallah. Na naelezwa kwamba tuchukue mapumziko mafupi sana, kisha tukirejea inshallah nitakuwa nakupa fursa mtazamaji. Najua una hamu ya kutaka kumuuliza doktor maswali katika mwezi wa Ramadhani, utapata fursa hiyo katika muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Inaletwa kwako na Huda, miangaza ya fatwa.
Je, umewahi kusikia aya ya Quran ikakusimamisha moyo kwa sekunde moja?
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله.
Hapa ndipo sauti za kizazi kijacho huzaliwa. Musabaka wa Qur'ani tukufu wa Masjid Al-Huda, South B, Nairobi unarejea tena kwa msimu wa 4 kuanzia tarehe 25 Februari hadi Machi mosi mwaka 2026. Tutashuhudia tukio kubwa kuliko yote tangu mashindano haya kuanzishwa. Washiriki kutoka kaunti 15 za Kenya watakusanyika mahali pamoja kwa lengo moja. Mashindano yatakuwa katika ngazi 4: juzu 5, juzu 10, juzu 15 na juzu 30. Kila sauti ni juhudi, kila aya ni nuru. Haya si mashindano tu, ni kulea kizazi cha Qur'an, ni kuimarisha hifdhi. Isitoshe, utapata fursa ya kushuhudia mubashara kupitia runinga yako uipendayo ya Al-Huda TV na mitandao yetu ya Masjid Al-Huda Holy Quran Competition. Ushirikiano wako katika huu musabaka utawashajaisha washiriki na kuwazidishia mapenzi ya Qur'ani tukufu. Qur'an ni uhai. Qur'an ni mwanga. Qur'an ni fahari yetu.
Inaletwa kwako na Huda, miangaza ya Fatwa.
Tena mtazamaji, katika awamu ya pili ya kipindi cha Miangaza ya Fatwa, na kama kawaida katika awamu ya pili ni wakati wa maswali, kukupa wewe fursa na nafasi ya kuweza kuzungumza nasi. Kwanza nikupe nambari ya kutuma ujumbe. Kama unataka kutuma ujumbe katika WhatsApp, unaweza kututumia ujumbe kwa 0703 689534. That is 0703 689534. Hiyo ni ujumbe peke yake, usipige simu. Kwa wale ambao pengine wanataka kupiga simu, nambari zetu ni zile zile 0742 888830, 0742 888830, na nitakuwa ninangoja simu zako kama namuuliza ustadh maswali ambayo tayari zimeshakuja hapa katika mitandao ya kijamii, maana tupo katika YouTube, page yetu ni Al-Huda TV Kenya, tuko katika Facebook Al-Huda TV Kenya, katika social media zote unaweza kuzungumza na sisi ukauliza maswali kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, tushapata simu ya kwanza. Asalamu alaikum.
Halo?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nataka kumsikiza, tuko kwenye nini hapa? Mara Ustaz Nur uko hapa.
Huko.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibu sana katika Miangaza ya Fatwa.
Mimi Abdurrazzaq.
Naam, unapotupigia simu mtazamaji, muhimu upunguze sauti ya TV yako ndio tutaweza kusikizana. Ikiwa sauti ya TV itakuwa juu, basi kidogo hatutoweza kusikizana. Hakikisha umemute TV yako alafu uweze kutusikiliza. Bila shaka tutaweza kuelewana. Ustadh, tunapongoja simu, kuna mambo mengi ambayo hufanyika na ikampata mtu ashaingia katika mwezi wa Ramadhani. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama Omari, karibu sana katika Miangaza ya Fatwa Ramadhani ya mwaka huu.
Mashallah, mashallah, wanangu nafurahi kuwaona. Allah awape umri, awape hikma, mzidi kutuelimisha.
Amin. Amin.
Amin.
Mimi kwanza napongeza tu kipindi, Na kumshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumeona tena Ramadhani nyingine. Tufanye ibada, tumuombe Mwenyezi Mungu atutakabalie.
Amin.
Na nyinyi pia na ummati Muhammad wote Mwenyezi Mungu awabariki, tufunge Ramadhani kwa wema insha Allah.
Asante sana Mama Omari. Uko na swali lolote ama uko sawa?
Leo ni siku ya kuwakaribisha na siku ya kuwafurahia. Maswali baadaye insha Allah.
Shafika Kisumu ama bado uko Mombasa?
Nimerudi alhamdulillah, nashukuru dua zenu.
Shukran sana Mama Omari, shabiki wetu huyo Mama Omari.
Msalimie mwanangu sana sana, mwambie namuombea Mwenyezi Mungu.
Ashakusikia.
Wa alayki salam wa rahma wa baraka. Amin, amin. Dua zako muhimu sana daima, inshallah tuombe.
Amin inshallah. Mama Omari kutoka Kaloleni Kisumu, asante sana kwa ujumbe wako. Sasa nilikuwa nakwambia kuna mtu amefanya mambo na Ramadhani inampata kama bado yupo katika mambo hayo alikuwa anafanya. Kwa mfano ni mtu wa kufanya mambo ya madawa shirki na nini. Je, saumu yake itakuwaje mtu kama huyo? Naam, salamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tueleze jina lako na sehemu ambayo upo kisha tupe swali lako.
Mimi naitwa Ratib Farjala kutoka Kisumu.
Naam. Naam Rashid, habari ya Kisumu?
Ratib.
Karibu, swali lako.
Swali langu ni kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumefunga na ukatembelewa na mgeni asiyekuwa Muislamu. Inaswihi unaweza kumwandalia lunch.
Okay.
Wewe, sisi tumefunga ndio, lakini mgeni ambaye si Muislamu hajafunga yeye, kuna makosa akiandaliwa lunch?
Okay. Okay, sawa sawa.
Naam.
Inshallah swali lako litajibiwa.
Asante.
Ustadh, tuanze na swali lake ama hii ya kwanza?
Naam, bismillah.
Naam, Kisumu.
Mgeni amekuja kwao,
Asante. Simu.
anajua kama nkuja kwa nyumba ya Waislamu, nyumba ya watu wamfunga. Kwa hivyo hakuna tatizo kama hakuandaliwa, kwa sababu ajua kwenda kwa watu wamefunga, hatarajii chakula hapo. Kwa hivyo asiandaliwe chakula, asiandaliwe chakula.
Asiandaliwe. Aha.
Ikifika wakati wa iftari yuko tutakula pamoja.
Tutakula pamoja.
Naam.
Na akiwa ni mfanyikazi wa nyumbani? Kabla hujajibu.
Mfanyakazi wa nyumbani.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzetu, uko wapi?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani wenzetu kwa
Mimi ni Abdurrazzaq Mahfudh kutoka Mombasa.
Swali lako.
Swali langu namuuliza doktor kwamba siku ya Ramadhani mtu wafaa kulala ikifika wakati wa fardhi uamke, kisha tena urudi tena kulala, wakati tena wa fardhi ya asri imefika ende akaswali. Je, saumu kama hiyo ni nzuri kuliko?
Anajisikiza. Unajisikiza Mahfudh, kidogo inakuwa mtihani. Nafikiri tushapata swali lake. Anajisikiza, inakuwa ni mtihani kuweza kupata swali lake, lakini nafikiri nimepata swali lake.
Naam, nimepata.
Ustadh, mtu analala na swali, anaamka na swali, anarudi kulala, saumu yake inakuwa vipi? Pengine tujibu haya ambayo tulikuwa tumeanza.
Naam. Katika kulisha mchana wa Ramadhani, sawa huo una hoteli au za chakula, sawa ni mtumishi asiyekuwa Muislamu ndani ya nyumba yako, shona.
Naam.
Kulisha mchana wa Ramadhani kwa mtu ambaye kwamba kisheria hafai kula, ni Mwenyezi Mungu atuambia taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Shona, inaingia katika ithm, tusaidiane katika dhambi. Shona. Kwa hivyo ni aula kuepuka siku zote, huwe safe side.
Naam.
Kwa hivyo ni mfanyakazi na anahitajia kula, ni haki yake kimwili kula, mpatie kitu cha kando, mwambie itakuwa ni chakula chako.
Pesa.
Kama maagano yenu ni yale nyumbani bana, hii wewe ukija njoo ushakula, shona, ukimaliza ukienda zako utakwenda kula pia huko mbele.
Naam. Utakwenda kula.
Naam.
Umetaja na hoteli pia ustadhi. Ikiwa mtu ndo anategemea hapa ndo napata chakula, ndo napata.
Hata hoteli hapo ndo penye shida. Kutegemea Mungu sio hoteli. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu. Siku zote mtu akiacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa badali ya khairi.
Naam.
Jambo la kwanza, ushaona.
Naam.
Jambo la pili, mtu atakana jipange na mapema na mwaka mzima. Jambo la tatu, hakuambiwa usifungue kabisa, anaweza kufungua jioni, usiku, ushaona.
Oh,
Naam.
Wakati watu wanakula.
Ndio.
Rashid Kisumu, nafikiri swali lake limejibiwa. Kuna swali nilikuuliza kwamba mtu yafanya maasi, amefanya mabaya, imefika Ramadhani na anafunga, saumu yake inakuwaje?
Kifikihi nifahamike, nikisema kifikihi ni kuwa hawajibiki kurudia ile somo, somo yake yasihi, maana sio.
Kifikia.
Lakini kifadhila na kosa fadhila unafanya kama ni mushrik khalas, mushrik hakuna amali inayosihi kutoka kwake.
Hata kama ni mushrik, maana anafanya vitu.
Kama ni shirka anayoifanya ametoka kabisa, hana saumu, yuashinda njaa.
Okay. Naam, kabla tujakuja kwake Abdurrazak Mahfudh. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Mimi nina swali ndugu zangu.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Ahmed kutoka Ngong.
Karibu sana Bwana Ahmad.
Nashukuru sana. Tena ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mwezi wa Ramadhani.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Swali langu la kwanza ni hili: mtu ni mgonjwa wa kifafa, sasa amefunga, kwa bahati mbaya yale maradhi yake ikampata, akaanguka akapoteza fahamu dakika 20 30 hivi, kisha akarudiwa na fahamu zake. Vipi saumu yake?
Okay. Sawa inshallah.
Swali la haya, inshallah.
Okay.
Swali la pili,
Swali la pili.
Hilo tu kwanza.
Okay, sawa. Na Ustadh Abdurrazak Mahfudh wa Mombasa ameuliza mtu analala, anaamka dhuhuri anaswali, anarudi analala, anaamka tena asri.
kifikihi saumu iko sawa. Kisuluk fadhila itakosa.
Itakuwa sawa.
Lakini tegemea pia mtu mwenyewe. Unajua maulama wanatuambia naumu al-asi ibada. Usingizi wa mtu asi ni ibada. Akijua akiwa macho akiwa yani hajalala atasengenya, shona, atafanya dhambi. Bora alale huyo kuliko akiwa macho.
Asome Qur'ani lakini
Lakini wakati huu ni kuimarishwa, sio kulaliwa.
sio kulaliwa, but saumu yake itakuwa sawa.
Yani watu waswali, wasome Qur'ani, naam, kaya itikafu msikitini.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Halo, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, za saa hizi kwema huko?
Alhamdulillah, twashukuru. Labda ulipo wewe.
Alhamdulillah, naitwa Rashid Saidi kutoka Mombasa, Likoni.
Naam.
Salamu zangu kwanza kwako, pili kwa Sheikh Dr. Mbarak Awes.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu ni kuwa katika maswala ambayo nimesikia akiulizwa, mimi nauliza swali hapo hapo katika kazi ambazo zinamfaa mtu wakati amefunga, kama uliouliza wewe, lakini naomba nje ya mada kidogo na mniwe radhi, taarifa hilo neno shirki, na je, tuamfahamu vipi mtu kama anafanya kazi za kishirikina, ili ndo tujue huyu mtu ndo anafanya kazi kama hizo ama mtu yuko hivyo, ama taarifa hilo neno shirki ni nini?
Okay.
Inshallah.
Okay, sawa sawa, inshallah swali lako litajibiwa.
Shukran inshallah.
Naam, Ahmad kutoka Ngong ustadh anauliza kuna bwana na kifafa kisha amekuwa attacked akiwa kwenye saumu,
Dakika 20 na kurudi saumu yake iko sawa, isikave ule mchana wake.
iko sawa?
Yani ikitokea imeingia kwenye usiku, yani kwa mfano amepoteza fahamu saa 12 na dakika 20, shona, fahamu ikaja baada ya watu kusali magharibi, ile saumu utailipa.
Naam. Hii saumu ni sawa na kuzimia pia ustadh.
Ingia kwenye group za kuzimia kifafa.
Okay, inshallah.
No.
Rashid, nitakuja kwa swali lake. Muhammad Salim Al-Jahdhami anasema asalamu alaikum, ninawaangalia kutoka Pemba, Zanzibar. Nafurahi kuwa pamoja nanyi tena.
Allah tujalie swiha na afya njema tuweze kufaidika na kipindi cha Miangaza ya Fatwa. Amin, asante sana. Aisha Muhammad anasema asalamu alaikum, nauliza niko kazini, ni Ijumaa, nimeswali dhuhur, nikatoka, nikifika mbele nikaona masjid, nikaingia, nikapata khutba inaendelea, nikasikiza, kisha kukakimiwa, nikaswali Ijumaa. Je, nitakuwa nimefanya makosa?
Kwa nini swali dhuhuri siku ya Ijumaa ndo swali? Siku ya Ijumaa mtu utafuta Ijumaa swali dhuhuri.
Sasa
Isipokuwa kama ni msafiri ni you know. Lakini kama inatokea sawa ni hiyo ya pili kwenda kuswali Ijumaa, iko sawa yani swala yake iko sawa.
hukumu yake hapo. Kwa hivyo Ijumaa ndio itapita. Zamzam anasema asalamu alaikum, vipi hali zenu nyote? Alaikum salam.
Salam.
Abdul Karim Kiplel anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah tutakabalie funga zetu za Ramadhani.
Amin. Amin.
Anasema nafurahi sana Mubarak Nur na Mubarak Awes, mashaallah, Mungu awazidishie. Huyu mtu wa Kisumu huyu.
Amin.
Ukisikia mtu ananiita Mubarak ni wa Kisumu huyu. Mimi namshukuru Allah kwa kutufikisha tena Ramadhani nyingine, tunasema alhamdulillah. Umu Maisam, alhamdulillah, shukran sana kwa my favorite program. Wacha tuchukue simu moja ya mwisho. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Napiga kutoka Malindi, Kenya.
Unaitwa nani?
Naitwa Amira Talela. Naitwa Amira Talela kutoka Malindi, Kenya.
Swali lako. Zima TV alafu utuongeleshe. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni kwa mama mjamzito, mwezi wa kwanza umeingilia katika mwezi wa Ramadhani, je, anaweza kufunga first trimester ile?
Ameingia. Yeye ni mjamzito, yuko mwanzo, miezi mitatu ya mwanzo ile.
Yani mwanzo yani, na Ramadhani pia imeingia.
Anaweza kufunga ikiwa haitaleta madhara. Amshauri daktari Muislamu mwaminifu kuhusu afya yake.
Naam.
Ikiwa haitamsababishia madhara anaweza kufunga.
Okay, tunawapongeza mashekh zetu, Mola wape umri tawil, tuzidi kuelimika.
Amin.
Isa Hussein, asalamu alaikum, ipe hukumu ya mwenye kuzini mchana wa Ramadhani? Ustadhi, hiyo tutai shelve mpaka wakati wake
Katika mubtilat as-sawm itakuja kuna al-kafara al-uzma insha
itakuja. Okay. Swali lake Rashid Said kutoka Likoni, nilikuwa nimeona hilo swali pia tungeli shelve ustadhi, kwa sababu naona litakuwa ni mada mzima hiyo
Ile si la kujibiwa kwa dakika moja, itaka mada nzima.
kwa dakika moja, kwa sababu anauliza mtu hizi kazi za kishirikina utajuaje ni mtu
Ni swala muhimu kwa sababu tusikimbilie kumtupia mtu tuhuma ya ushirikina, umeona, na tusichukulie kwa uhafifu wengine wakayafanya mambo ya kishirikina, shona, bila kujali.
kweli? Wakafanya. Naam.
Kwa hivyo kuna umuhimu tujue kwanza shirki ni nini, vigawanyo vyake, ahkamu zake, shona, kwa upana wake yani. Naam.
Kwa hivyo hiyo nafikiri ustadh tutaitafutia muda kwa kujibiwa dakika mbili tatu, itakuwa sijui niseme tutakuwa tunamkosea ama lakini alhamdulillah, ujumbe umefika katika Alhuda.
Inshallah.
Ustadh, mimi nafikiri nikupe nafasi Ramadhani ya kwanza, na hii Ramadhani ya kwanza nitakupa neno moja tu, alafu utanikumbusha Ramadhani ya 29. Ustadh, masiku ya sasa yanakwenda mbio kuliko masiku yaliyotangulia. Kuna hikma nyuma yake?
Inshallah. Taban katika alama za kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia takunu sanatu kashahr, mwaka utakuwa kama mwezi, washahru kaljumua, na mwezi utakuwa kama wiki, waljumaa kalyawm, na wiki kama siku, walyawm kasaa, siku kama saa, wasaatu kadharmati binnar, na saa itakuwa kama kuwasha moto.
Naam.
Unaona? So katika alama za kiyama siku kukimbia. Turudi pale pale unapotaka kusema ayama maadudat, masiku machache kuhesabika.
Ya mama, hapo hapo basi.
Sasa hivi atatukimbia ndugu yangu mtazamaji.
Naam.
Tukishajua hilo, tuimarishe nyakati zetu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kwa kufanya kila sampuli ya taa, kufanya kila sampuli ya khairi na kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya masiku nakimbia sana, yatarudi tena mwakani, lakini hatujui mimi na wewe tutakuwepo ama tutakuwa tushatangulia mbele za haki. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuimarisha nyakati zetu kwa kufanya kila sampuli ya kheri.
Naam, shukran sana Doktor kwa nasaha nzuri, na kama alivyosema ni masiku chache tu. Leo ni moja, kesho kesho kutwa tutahesabu 20, tutahesabu 29, mara itakuwa imekwisha. Kwa hivyo jitahidi sana katika mwezi huu wa Ramadhani, ifanye kama ndio Ramadhani yako ya mwisho, pengine hautaona nyingine, na inshallah maisha yako itakuwa sawa na utaweza kupata yote ambayo unahitajia kuyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miangaza ya Fatwa inatua kwa leo kwa hapa, lakini kesho inshallah tutazidi kuwa pamoja na mengi ambayo yatakuwa yanazungumzwa, na tutakupa pia nafasi. Kuna maswali mengi ambayo yanazidi kuingia hapa. Kuna mmoja anaitwa Feruz Shafi anasema asalamu alaykum, mbona huwa hamko siku zote? Kwa hivyo maswali mengine tutayaandika kisha tutaanza nayo inshallah kipindi hapo kesho. Shukran sana kwa kuwa nasi mtazamaji. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha Miangaza ya Fatwa ya kwanza kabisa mwaka 1447, mimi naitwa Nur Said. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.